Hao ni watu walio kwa misingi mibaya. Hakuna kanisa inaenda mbinguni. Yule anapeleka watu mbinguni ni Yesu Kristo. Hakuna kanisa iko na mbingu wala jehanamu. Yesu Kristo aliyekufa msalabani na akafufuka ndio njia ya kwenda mbinguni. Maandiko yanasema Yesu ndio kweli, njia na uzima, na hakuna mtu anaenda kwa Baba ila kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kanisa yake ni nzuri na yule ni mbaya, huyu anasema ni yake ni nzuri, kwanza hajijui. Maana Biblia inasema yule anasema ako na dini anajidanganya mwenyewe. So hakuna kitu kinaitwa dini nzuri, yote ni stendi za gari. Kanisa ni moyo wa mtu, moyo wa mtu. Kwa hivyo Mungu atakuja kuchukua mioyo, sio hiyo manyumba, sio hiyo masinagoge tunakaa. Kuhusu swala ya msamaha na upendo, wakati mwingi unakuta tumeruhusu vitu kidogo, unaruhusu dini yako, maana dini hii sio ya yule rafiki yako, unakuta hamuja karibiana. Tunastahili kuelewa ya kwamba hata makanisa ni kama stage ya gari. Ile iko hapa Dodoma na ile iko pale soko, ile ingine iko mbele, yote inaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nyote mtafika safari moja. Tuheshimishe mwili wa Kristo ili dunia ielewe, ione umuhimu wa Kristo. Tukubaliane kama tunahubiri Mungu mmoja. Ukiangalia ndugu zetu Waislamu huwezi jua kama misikiti ni tofauti kama wewe hujui, maana hawaonyeshani hiyo. Kile kiko ni lazima wa Kristo ili tufaulu na tufanikiwe, ni lazima tukue na roho ya kukubaliana. Kukubaliana, na ili tukubaliane lazima tukue na roho ya kusameheana na kuona mwingine ni mzuri kuliko wewe. Unapoihesabu wewe ni mzuri na dini yako ndio nzuri, hautakuwa na wale wengine na utakuwa kando ya neno la Mungu na hautafika mbali sana.